Alex, wakati unazungumza ulizungumzia kuhusu sabu iliweza kufanyika kwa goalkeeper. Je, matokeo tuliopata jana ya penati 8-9 tumlaumu kocha Kaze?
Kwa maana ya penati ambazo wamepoteza.
Yes.
Unajua kwenye kupiga penati inabaki ni jukumu la mchezaji. Pale sasa mwalimu ashamaliza kila kitu. Mbinu za mwalimu ziko ndani ya dakika 90. Ndani ya zile dakika 90 zikamalizika hujapata goli. Manake anayekuja kinachobakia ni kwa mchezaji anaenda kucheza penati na goalkeeper ambaye atakuwa golini. Maana goalkeeper ndo atabeba pia kwamba goalkeeper ndo ataamua kwamba klabu iendelee kubaki kwenye mashindano au iondoke kwenye mashindano. And pia wakati huo goalkeeper yeye anaenda kusave penati, inabidi pia nyie muwe mnamwangalia mpigaji pia naye atapiga vipi penati. Kwa hiyo kwenye kupiga penati kuna kupata, kuna kukosa, na goalkeeper naye kuna kudaka ile penati au kushindwa kudaka pia ile penati. Nafikiri kwenye upigaji wa penati pia ni vitu ambavyo vinafundishwa. Nilikuwa naangalia upigaji wa penati za kwa upande wa Azam jana, ilikuwa super. Yaani unajua hata ile mchezaji anavokaa anajiposition kwenda kuseti mpira aende akacheze penati yake, unaona ana confidence ya hali ya juu. Movement yake kwenda kucheza ile penati ametulia, utulivu wa hali ya juu sana. Ulikuwa unaona kabisa kwamba huoni kama kuna uwezekano wa kukosa penati aina yoyote, na ndio maana penati zao zote pia wameshinda. Lakini pia kwa upande wa Yanga, kitu ambacho penati ambayo alikosea ambayo alipiga Yasini
Yasini Mustafa.
Alisimama, aliseti mpira yake vizuri, ila huwa mara nyingi watu ambao wanatumia left wakicheza penati ya kuangalia angalie engo ya juu ya goli, mara nyingi huwa wanakosa. Ila huwa watu wanaotumia pia left au ni mara nyingi sana wanapigaga penati nzuri sana wakipiga zile penati za chini, kama ambavyo wanachezaga Messi vile vile, kama ambavyo wanachezaga Jorginho penati zake. Hawachezi penati za kwenda juu kwa sababu yani kuna possibility ya ule mpira kunyanyuka, kwa sababu unajua mguu wa kushoto, hii miguu yote miwili unakuwa una tofauti energy, yani ule uwezo wa kucheza, nguvu ya miguu inatofautiana. Yani mguu wa kushoto na mguu wa kulia zinakuwa na nguvu tofauti.